Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum watazamaji wetu. Katika mwendelezo wa yale yanayopita katika nchi tukufu ya Palestine, ni muhimu kukumbushana awali ya yote kuwa katika Palestine watu ambao wanakumbwa na masaibu yanayoendelea huko ni pamoja na Waislamu na Wakristo. Wapo Mayahudi wa asili ambao ni Wakristo na wako Waarabu ambao ni Wafalastini wa asili, Wakristo vile vile na Waislamu. Kwa hivyo leo tutakuwa na tamko linalotokana na kasisi mkuu au askofu mkuu wa jimbo la Baitul Maqdis, mji mkuu wa Jerusalem, mji mtakatifu wa Quds, na ukipenda unaweza kuita Dar es Salaam na ukipenda unaweza kuitwa Jerusalem. Lakini kwanza tuangalie katika siku ya 77 leo ya hujuma za kinyama ya utawala wa Kizayuni katika ukanda wa Gaza, jeshi la utawala huo limefunga kwa ukamilifu hospitali ya Al-Mamadan na kuzuia kutolewa huduma za dharura kwa wagonjwa na majeruhi katika hospitali hiyo. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari, pamoja na kufunga kituo hicho cha afya, askari wavamizi wa Kiyahudi wamewakamata wafanyakazi wa huduma za afya katika hospitali hiyo ambayo ni hospitali muhimu sana katika kutoa huduma kwa watu ambao wamepata matatizo kutokana na mashambulizi ya kiholela ya majeshi ya Wazayuni wa Kisraeli. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari, pamoja na kufunga kituo hicho, katika upande mwingine askari wa utawala wa Kizayuni wameendeleza hujuma zao katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan unaokaliwa kwa mabavu na kushambulia kiholela makazi ya raia wa eneo hilo. Ashraf Al-Qudra, msemaji wa Wizara ya Afya ya Palestine huko Gaza, ametangaza kuwa kutokana na mashambulio ya jeshi ya Israeli dhidi ya Gaza tangu Oktoba 7, Wapalestina zaidi ya 20,000 wameuliwa shahidi na wengine 52,286 wamejeruhiwa. Tayari askari wa Kiyahudi wamekwisha ua Wafalestini 20,000 na wengine 52,286 wamejeruhiwa na kupata vilema vya namna mbalimbali. Kwa mujibu wa ripoti ya ofisi ya habari wa serikali ya Palestine katika ukanda wa Gaza, watoto wachanga na watoto wa makamu kidogo wa Kifalestini ambao wamekwisha uawa shahidi na jeshi la Kiyahudi mpaka hivi sasa imefikia watoto wadogo 8,000. Mpaka sasa serikali ya Kiyahudi imekwisha ua watoto wa Kifalestini 8,000. Jambo hilo ni kinyume kabisa na taratibu za vita, ni kinyume kabisa na utaratibu na sheria za vita. Katika vita inakatazwa kuua watoto, inakatazwa kuua kina mama, inakatazwa kuua wazee, inakatazwa kuua mtu yoyote yule hashiriki katika vita moja kwa moja, inakatazwa kuvunja makazi ya watu, kuwashambulia watu waliomo katika mahospitali, kukata miti, kuua wanyama, kuharibu mimea, na hakuna moja katika hayo ambayo Mayahudi hawayafanyi. Na dunia inaangalia ni namna gani watu hawa wanaendelea kufanya jinai za kutisha na ambazo ulimwengu haujapata kuzishuhudia. Kwa mujibu wa ripoti ya Umoja wa Mataifa, ukanda wa Gaza ni sehemu hatari zaidi na isiyo salama duniani kwa ajili ya watoto kuishi, na kwa kuzingatia hali hiyo na hali mbaya ya wakazi wa ukanda wa Gaza, hasa hali ya watoto, usitishaji wa vita wa haraka na wa kudumu unapaswa kuanzishwa katika eneo hilo. Umoja wa Mataifa unasisitiza kuwa takriban watoto milioni 1 wa Gaza wamelazimika kukimbia katika eneo hilo ambalo huko nako walikokimbilia si salama kwa ajili ya maisha yao. Kadhalika, takriban wanawake 6,200, madaktari 300, waandishi habari 97 wamekwisha uawa shahidi katika mashambulizi ya kikatili ya utawala wa Kizayuni dhidi ya ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, ukanda unaozingirwa wa Gaza sio tu kwamba ni sehemu hatari zaidi duniani kwa watoto, bali pia ni sehemu isiyo salama zaidi Kwa waandishi wa habari pia. Taarifa za ofisi ya haki za binadamu katika taasisi hiyo ya Umoja wa Mataifa, ardhi ya Falastini zinazokaliwa kwa mabavu na Israel, inasema kuwa kuuliwa, kufukuzwa waandishi wa habari katika vituo vyao vya kazi kumepunguza pakubwa uwezo wao wa kuripoti matokeo na hakika ya mambo yanavyotokezea na kuendelea kufanyika katika Gaza. Tukio la hivi karibuni zaidi la mauaji ya kinyama na ya makusudi ni lile lililofanywa na askari jeshi wa utawala wa kibaguzi wa Israel dhidi ya mpiga picha wa television ya Al Jazeera Samir Abu Daqqa, baba ya watoto wanne, aliyeuawa kusini mwa ukanda wa Gaza katika mji wa Khan Yunis wakati aliposhambuliwa na ndege isiyokuwa na rubani ya utawala wa Kizayuni. Shirika la kutetea haki za kibinadamu la Euro Mediterranean Human Rights Watch limesisitiza katika taarifa yake kuwa kitendo cha jeshi la Israel kuwatumia raia wa Falastini kama ngao ya binadamu katika ukanda wa Gaza ni uhalifu na ni jinai ya kivita. Shirika hilo la kimataifa limesema kuwa watawala wa Israeli wametangaza wazi kuwa wanawanyima chakula, maji, madawa kwa makusudi wa Palestina wanaoishi katika ukanda huo kwa nia ya kutaka kuwahilikisha. Mayahudi wanaendesha kampeni ya kuhilikisha kizazi cha Falastini kwa kuhakikisha kwamba hawapati chakula, hawapati maji, hawapati madawa, hawapati huduma zozote zile za kibinadamu. Almuhimu kwamba wao wataendelea na shughuli zao za kuua kwa kutumia bunduki, hali ya kuwa wengine wanakufa kwa njaa na kwa maradhi. Kwa mujibu wa shirika hilo, asilimia 98 ya wakazi wa ukanda wa Gaza wanakabiliwa na utapiamlo, uhaba mkubwa wa chakula, na kwa asilimia 71 wanakumbwa na njaa kali. Asilimia 64 kati yao wanatumia mboga za majani, matunda na vyakula visivyopikwa, yani vibichi, pamoja na bidhaa zilizooza kwa ajili ya kupunguza makali ya njaa. Katika upande wa pili, mamilioni ya Wakristo duniani wamo katika matayarisho kwa ajili ya kusherehekea Christmas na mwaka mpya wa Kikristo. Kuhusiana na swala hilo, askofu mkuu wa kanisa la Kiorthodox la Roma katika Palestina inayokaliwa kwa mabavu amewaomba viongozi wa Kikristo kote ulimwenguni kuchukua msimamo thabiti na rasmi kwa ajili ya kukomesha mauaji ya halaiki ya Gaza. Ni vizuri tufafanue hapa kwamba kuna baadhi ya Wakristo hapa nchini kwetu Tanzania ambao wamekuwa na mikesha na kufunga somo, wanasema ya siku 40, kuwaombea Mayahudi wawaue maadui zao ambao ni Wafalastini. Huyu ni askofu mkuu wa jimbo takatifu zaidi kuliko majimbo yote ya Kikristo. Askofu huyu wa jimbo Katoliki ni askofu wa Kiorthodox. Yeye mwenyewe ni Mpalestina na ana uchungu na Palestina na yuko ndani ya Palestina na anazungumza kama Mpalestina. Anaiomba dunia na anawaomba Wakristo na viongozi wote wa Kristo duniani na wapenda amani wote duniani wasimame na kuchukua msimamo thabiti na rasmi kwa ajili ya kukomesha mauaji ya kikundi cha Mayahudi wa kizungu waliotoka Ulaya ambao wanakuja kuangamiza Mayahudi wa kiasili wanaoishi katika nchi yao. Atallah Hanna, ambaye ndiye huyo askofu mkuu, amesema kanisa la Holy Family huko Gaza limelengwa na idadi kadhaa ya wale waliokuwa wamekimbilia usalama wao katika kanisa hilo tangu mwanzo wa vita wameuawa shahidi. Ninamuomba Papa na viongozi wote wa kiroho wa Kikristo duniani kuchukua hatua ya dharura kwa ajili ya kukomesha uchokozi wa vita hivi. Askofu anasema kwamba wako waumini wa Kiyahudi na Waarabu ambao ni Wakristo waliodhani kuwa ni mahala salama kukimbilia kanisani. Mayahudi wamekuwa wakiwafuata huko makanisani na kuwapiga na kuwaua. Sasa kuna baadhi ya watu ama viongozi wadogo wadogo hawa wa Kikristo wanaodhani kuwa Mayahudi ni ndugu zao, ni tawala, ni watu waliobarikiwa na Mungu, ni watu ambao wanastahili kuombewa, na haijulikani wanataka kuombewa kwa ajili ya kufanya jambo gani. Unawaombea ili wawe na nguvu zaidi za kuua watu.
Kuwafuata ndani ya nyumba za Mungu wanakoabudu, kuwafuata ndani ya maeneo, ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu waliodhani kuwa kila mmoja binadamu mwenye akili timamu ni lazima ataheshimu nyumba ya Mungu, iwe ni kanisa, iwe ni msikiti, iwe ni sinagogi. Lakini Mayahudi hawaheshimu hivyo. Na ninataka niwaambie kwamba hakuna katika genge la Netanyahu na serikali yake watu ambao ni Wakristo. Serikali ya Uyahudi haiheshimu Uislamu, haiheshimu Ukristo, wala hawana imani na dini ya namna yoyote. Wao ni Mazayunisti, watu ambao hawana dini na umuhimu wao ni kufanya yale yanayomchukiza Mwenyezi Mungu. Askofu Hanna amesema viongozi wa madhehebu ya Kikristo wanatarajiwa
Kuchukua msimamo thabiti na wawazi katika kupigania kusimamishwa kwa vita vya mauaji ya halaiki na ya kichokozi vinavyoendeshwa na utawala dhalim wa Israel dhidi ya raia wasiokuwa na hatia wa Falastini. Atallah Hanna amesema, ninawaomba Wakristo ulimwenguni kote, mnaposherehekea na kupamba nyumba zenu, kumbukeni kwamba raia wasio na hatia wanakufa hapa kwa njaa huko Gaza. Kumbukeni kuwa Palestina ni nchi alikozaliwa Yesu Kristo Masihi alayhi salam, na kwamba katika siku hizi tukufu na takatifu ambapo mnasherehekea kuna matukio makubwa yanayoendelea huko Palestina, anasema Askofu Mkuu Atallah Hanna. Kwa msingi huo tunaweza kusema kwamba Wakristo kama walivyo Waislamu wana wajibu maalumu wa kukabiliana na jinai za serikali ya mrengo wa kulia inayopinga amani ya Bibi Benjamin Netanyahu pamoja na jeshi katila la Israel huko Gaza. Ni matumaini yetu kuwa siku hizi za kusherehekea Christmas na kusherehekea mwaka mpya wa Kikristo itakuwa fursa nzuri kwa ajili ya kuzingatiwa na kutekelezwa wajibu huu muhimu wa kiutu, wa kiimani na wa kimaadili na wa kidini kwa kila aliyekuwa binadamu sahihi. Askofu mkuu wa kanisa la Orthodox mjini Baitul Maqdis, Atallah Hanna jina lake, amesema Palestina haitafunga mikono na kusimama kizembe katika kukabiliana upendeleaji unaofanywa na nchi za Magharibi kwa utawala haramu wa Israel pamoja na sera zake za jinai. Marekani ndio muungaji mkono mkubwa zaidi wa jinai zote zinazofanywa na serikali ya Kizayuni katika eneo la magharibi mwa Asia, jambo ambalo linaushajiisha utawala huo dhalim kushadidisha jinai zake hizo katika kuwakabili wa Falastini wasiokuwa na ulinzi. Mpango wa kibaguzi uliopewa jina la Muamala wa Karne, mpango ambao ulianzishwa na aliyekuwa rais wa Amerika Donald Trump na kuidhinishwa msaada wa dola bilioni 38 za Marekani kwa utawala wa Kizayuni na baadaye kukatwa msaada wa kifedha wa Marekani kwa shirika la misaada ya ajira kwa wakimbizi wa Kipalestina UNRWA, ni baadhi tu ya mifano wa serikali ya Marekani katika kuunga mkono serikali ya kibaguzi ya Israel. Ni baadhi tu ya mifano ya uungaji mkono wa serikali ya Washington kwa utawala ghasibu na haramu wa Israel. Kwa mujibu wa channel ya television Al-Mayadin, Atallah Hanna, askofu mkuu wa kanisa la Orthodox mjini Jerusalem katika mji wa Quds unaokaliwa kwa mabavu, amesema jinai za utawala wa Kizayuni hazitasahaulika kwa sababu ya muda kupita, na tunafahamu vema jinsi jamii ya kimataifa inavyoupendelea utawala huo. Hanna ameongeza kwa kusema Wapalestina hawatafunga mikono kutazama tu upendeleo unaofanywa na Magharibi kwa utawala unaokalia Quds kwa mabavu pamoja na sera za jinai, bali wataendeleza mukawama, kupambana na kushikamana kwa misingi ya piganio la kupigania ardhi yao na haki yao. Askofu mkuu huyo wa Baitul Muqaddas inayokaliwa kwa mabavu amesisitiza kuwa Palestina hawana hofu ya chochote na kwamba jinai zote hizo, njama pamoja na mauaji hayatakuwa na tija yoyote isipokuwa kushikamana zaidi wa Palestina na piganio lao la haki na uadilifu la kadhia ya Palestina Haki yao ya kihistoria, kikaumu na kitaifa katika ardhi hiyo kutathibitisha kwamba ardhi ya Palestina ni milki ya Wapalestina wenyewe. Itakumbukwa kuwa askofu mkuu wa dayosisi ya Sebastia ya kanisa la Kiorthodox ya Kudsi, yani Jerusalem, Atallah Hanna, ambaye alilazwa wakati fulani katika hospitali kutokana na kuvuta pumzi ya mada hatari za kemikali, amesema utawala wa Kizayuni wa Israel ulihusika katika kumpa sumu kiongozi huyo wa dini. Mtandao wa ABNA 24 katika mahojiano na televisheni ya Al-Mayadin, Askofu Hanna amesema alikataa kulazwa katika hospitali ya Israel na kuongeza kuwa maajenti wa utawala wa Kizayuni wa Israel ndio walioeneza mada hatari za kemikali na sumu katika nyumba yake katika Kudsi tukufu. Amesema kile kilichojiri kilikuwa ni jaribio la kutaka kumuua na ama kumfanya awe mgonjwa katika umri wake wote, na kuongeza kuwa mada za kemikali ambazo amepuliziwa zitaathiri vibaya mfumo wake wa neva. Haya ni maneno ya askofu mkuu wa jimbo kuu la Jerusalem katika mji mtukufu kwa Waislamu, mji mtukufu kwa Wakristu. Naye pia analalamikia vitendo vya Mazayuni ambao baadhi ya watu wanadhani kuwa hawa ni watu watakatifu, ni watu ambao waliahidiwa na Mungu kwamba watakwenda Palestina, watakwenda kuwaua Wapalestina wote, watavunja nyumba za Wapalestina wote, wauchukue wao mji wao na watawale utawala wao pale. Hakika ni kuwa huyu anayesema maneno haya ni Yahudi ambaye ni mkazi wa Jerusalem na ni kiongozi mkuu wa kidini wa jimbo wa kanisa la Orthodox katika mji mtakatifu wa Jerusalem. Na yeye pia anazungumzia ukatili wa Mayahudi ulivyo na namna ambavyo wao kama Wafalastini watashikamana, na anaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa kuwa wanachopigania ni haki yao, watapata haki yao vyovyote vile itakavyokuwa. Nirudie tena kwa mara nyingine kuwaomba ndugu zangu Waislamu, Wakristo na wasiokuwa na dini, sote kwa pamoja tuwaombee ndugu zetu wa Palestina ambao wanauliwa, ambao wananyang'anywa ardhi yao na wanataka ardhi yao na haki yao. Badala ya kufanya hivyo, badala ya kupewa haki yao wanauliwa. Tuombe kwa Mwenyezi Mungu vita hivi visimame, vita hivi viishe, kila mmoja apate haki yake, damu zisite kumwagika. Hakuna teule, hakuna taifa teule la Mwenyezi Mungu ambalo Mwenyezi Mungu amelipa haki na uwezo wa kuangamiza watu wengine. Matendo yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakemea, wao wanayafanya kwa sababu ni taifa teule. Dunia nzima, watu wenye dini na wasiokuwa na dini, hakuna mtu yoyote asiyejua kwamba ndoa ya mke na mke na mke ni haramu, ndoa ya mume na mume ni haramu. Lakini sherehe za mashoga wote wa dunia, sherehe kubwa zaidi duniani zinafanyika Tel Aviv. Kamari zinafanyika Tel Aviv. Kila aina ya mambo yanayomchukiza Mungu yanafanyika Tel Aviv. Ninakuwaje ilikuwa ndio taifa la Mungu? Taifa la Mungu ambalo linaua wanawake, linaua watoto wachanga, linavunja hospitali. Taifa la Mungu gani huyo? Na huyo Mungu mnayemsema nyie kwamba hawa ni taifa la Mungu, Mungu gani mnayemsema? Mungu huyo aliyeumba dunia, Mungu huyo aliyekataza uzinifu, aliyekataza ulawiti, aliyekataza dhulma, aliyekataza mauaji, ndio Mungu huyo akawapa ruhusa watu hawa. Hiki ni kigenge cha watu waliokotwa okotwa kutoka Ulaya wakapelekwa kama pandikizi pale kwa nia ya Marekani, kwa nia Marekani na Uingereza waliotengeneza taifa hili kuweza kupata urahisi wa kupora mali na kunyang'anya utajiri wa Mashariki ya Kati. Huu ndio uhalisia wa mambo. Tuache kupendelea, tuache kufanya ushabiki wa kuwapendelea watu waliolaaniwa na Mwenyezi Mungu, watu wanaoangamiza watu binadamu wenzao kwa sababu ya kusoma maandiko kwa jicho la makengeza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau ku-like, ku-share, ku-comment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.